Please don't leave me.
I never prepared for this.
Baby, please.
Yani
Si mmeenda hadi home. Sasa utaambiaje wazazi wako?
una
Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes, you want to put me.
And as for you, I'll come back for you.
Hey, hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, aseni, hope mko poa. It's your girl Trish Faye. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia mweze kushare. So you can see leo niko airport. Mkiniona airport mjue leo tumekuja kusanitize. Yes guys, so leo hapa niko na huyu dada hapa na niko na beshte yake hapa, ameamua kumleta. Ameamua leo kuja kusurprise chali yake anatoka majuu. So sasa uko poa?
Poa sana. And
Hi.
Hi.
Uko poa?
Niko poa.
Umeamua leo kuleta beshte yako aone bwana yake.
Yeah.
Ni bwana wako ama ni chali yako?
oh, that's my boyfriend, my husband to be.
Ehe. Wow.
Yeah.
Unangoja tu apropose.
Yeah, I can't wait.
Yeah, so unaitwa?
Onita Becky.
Mhm. Na wewe?
Yeah.
Sabrina.
Sabrina. Oh, mko na jina smart.
Yeah. Thank you.
So, Becky, ulinitext kaniambia Trish, nataka leo nipatane na wewe uweze kunini kunisanitize na mtu wangu.
Yes. Yeah.
Unamtrust?
Yeah, namtrust.
Ehe.
Lakini sasa unajua mapenzi siku hizi vile mapenzi iko.
Yeah,
Yeah, so that's why I called you.
ehe.
Tukuje tukushua kama hiyo mapenzi ni ukweli.
Ni real ama iko hivyo hivyo?
Yeah.
Naona tu umembebea maua.
Oh yeah, mi nampenda by the way, ule kijana mali yako, ajue mi nampenda.
Ehe. Ehe. Ehe.
I can't even wait to see him.
We.
Yeah.
Hadi kambaia maua ziko supu by the way.
Oh, thank you.
Yeah.
Hizi I got them from LC Waikiki.
Ehe.
Nataka mnaweza enda mkabuy huko.
Ehe.
Yeah.
Wow. So, na wewe Sabrina, umeamua leo kumleta hapa.
Yeah. Yeah, nimeamua kuleta best yangu.
Ehe.
Yeah.
Ameet mtu wake. Bidhaa amekaa for how long majuu?
He has been there for 2 years.
Yeah, amekuwa wapi?
So amekuwa Canada.
Ehe. Amekuwa Canada.
Yes.
Yeah, for 2 years. Yani for 2 years bila yeye.
Yeah, for 2 good years. Yeah, sijakuwa nikimwona. Alienda at first, alikuwa anakuja kuja, but now it has been like 2 years sijakuwa nikimwona.
Mhm. Oh. So niulize, wewe venye amekaa hivyo, wewe na wewe umekaa aje, like uko aje 2 years bila mtu ama you can survive?
I'm the loyal type and nimekuwa tu nafanya fanya mambo zangu because tuliacha tumeweka kazi na yeye, so I was managing the business meanwhile akiwa abroad.
Mhm. Mhm. Oh. Mhm. Ako abroad. Wewe unaweza kaa 2 years bila kuwa na mtu wako. Acha tusikie best yako. Mhm.
Okay, on my side naweza sema like 2 years now ni mingi kama sijaona mtu wangu, unaona?
Mhm. Mhm.
Eh, huwezi kaa na kutu. We, kwani mimi ni pop surely?
Kwa hivyo huwezi kaa na kutu. Hey.
We, kukaa hivyo for long si rahisi.
Ehe. Unajua kuna watu wanafanya bidhaa, kuna pia mademo wako majuu kwa Gulf. Niambie mademo anakaa 5 years bila mtu.
Yeah.
Yeah, wanakaa lakini si rahisi, ni kuvumilia.
Ama utaniambia kuna kitu ingine wanafanya huko. Eh?
Acha tuachilie tu hiyo ikuwe for another day, lakini si rahisi.
Ehe. Si rahisi.
Yeah.
Yeah, umekuwa ukimcall hizo vitu zote unampata ama amekuwa aje?
Vile sisi hufanya most of the days yenye sisi tuko on video calls, kama like niko job, I miss him, I video call him juu job yake ni flexible, he can easily access the phone.
Ehe. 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 Yeah. Yeah.
So yeah, video calls, sometimes voice calls, and mostly chatting with him.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah. So we've been in touch, yeah, for like 2 years.
Okay. Yeah. Nimekuelewa. Na nikuulize what happened? Mbona uko kwa wheelchair?
Vitu tu zi happen, ilienda ikawa, but hakuniacha hivi.
Ehe. Oh, yeah.
Yeah, but yeah, kulienda kukawa.
Uh-huh. So na anajua uko hivi.
No, that's why I called you to test him.
Ehe. Okay.
Yeah, ajui kama niko hivi, sikumwambia, sijakuwa nikimwambia.
Oh, unataka tufanye Lloyd, nimekuelewa.
Yeah.
So, beshte yako aliumia?
Yeah, aliumia.
Okay. Ndio ukaamua kumleta.
Yeah.
Na huyo chali yako mmeenda kwao, mmeenda kwa wazazi?
Oh yeah. He has introduced me to the mom. I know the mom.
Aha.
I don't know about the dad, but with the mom we've been with her like for a couple of days.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Mhm.
Tumekuwa tukienda tunamvisit.
Uh-huh.
So yeah, mi ni mtu najulikana huko kwao.
Na mlikuwa mmeplan nini maybe akikuja ama ni wedding ama ni nini ama mnazaa? Maybe.
Okay, yeah.
Plans ziko, maybe kwanza sasa kwenda kwa wazazi, you know that's mandatory.
Uh-huh. Uh-huh.
Tuende tuone wazazi, wazazi wangu wajuane na wazazi wake and all.
Uh-huh. Oh.
Then now after that ndo tulikuwa tunataka tuone kama it will be something that will maybe make tuoane or something, kitu kama hiyo.
Lakini si mnapendana, demu akuje na alikwambia na come?
Yeah, alikuwa amenipigia akaniambia na come. That's why I'm here to receive him.
Yeah.
He knows I'm waiting for him in the airport like right now.
Okay. Yeah. Uko na mtu pia wewe? Ama mtu wako ako Nairobi ama wako ako majuu?
Mtu wangu na ako tu.
Oh, ako.
Ako. Yeah.
Kwa hivyo wewe ndio mtu wako alikuwa huko. Sasa huyu alikuwa anakuringia.
Huyu alikuwa kila weekend akishatoka Quiver akuja ananiambia vile wamejibamba, wame have fun.
Ehe. Ehe.
Unaona most of the days yenye huwezi enda clubbing na una mtu wako juu maybe atafikiria una cheat or something, but yeah, alikuwa ananifilisha lakini hata sikuwa naifeel, unaona.
Eh. Yeah. Sasa wewe hakuna hata kujitetea. Unajua hata maybe wewe baridi ilikuwa inakuua.
Kwanza hii msimu ni msimu ingine mbaya sana and I'm happy weather food bana, and I'm happy my man is here.
Better weather for two. Hii ni weather for two.
I can't wait to see my man. Oh my days, I can't wait to see my man.
Eh,
I'm just happy.
wow.
Yeah.
Yaani unaonekana unapenda huyu jamaa.
Huyu nigga nampenda. Mi huyu nigga mjui tu penye tumetoka na yeye.
Aha. Mhm.
Ai, huyu nigga tumetoka naye mbali. So that's why I'm here waiting for him. And
So yeye alienda majuu yani kutafuta maisha, alete yani pesa, like alienda kujituma.
yeah, amekuwa huko. Si nimekuambia he has been there.
Yeah.
So like sahii ndo alipata contract mrefu ya like 2 years. The other time alikuwa anapata 5 months anakam, 5 months anakam, anarudi hivyo.
Yeah, 2 years. Yeah.
Yeah, so ni kuchase bag manze hii Kenya.
Yeah. So na venye sasa anakam kuvisit ama anakam arudi tena?
Anakam to stay, he's coming to stay, he's staying for a year, then he'll renew his contract and then go back after like one year.
Oh, yeah. Yeah. Okay. So mnataka mkae naye for one year?
Yeah. Si nimekwambia tuko na shughuli ya harusi.
Ndio
So
ala mpaka mtoke kwa wazazi, mpange harusi. Na si basi uombe Mungu this time akiamua kuenda muende pamoja, ama
na aniachie kakitu, aniachie.
Yeah, exactly.
ndio next time uite best yako. Huyu anaonekana ni kama ni your best friend.
Yeah, she's my best friend. Sabrina is my best friend.
Uh-huh.
Yeah, and well, wacha tuone vile things zitakuwa. Unajua huko naye ni job yake, si job yangu, unaona?
Oh yeah.
Yeah, wakipata space for two maybe.
Maybe yeah.
Yes, maybe no.
Huwezi jua venye amepanga, hata akikuja, maybe anaweza kuja aseme acha niende, nikirudi next time ndio tutaenda na wewe, ama tutaenda na wewe nikirudi. You never know. Yeah, unajua mipango ni ya Mungu.
Vile tu ataamua, okay.
Yeah.
Yeah, na vitu ni watu kuongea, so yeah, when he comes we will talk about that, then yeah, tujue vile tutafanya.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Kabisa. So Sabrina, mmejuana na utotoni?
Yeah, tumetoka mbele na yeye.
Yeah.
Yeah, si ni best friend kabisa.
Uh-huh.
Tunajuana, tunapendana. Most of our vitu tunashare pamoja, unaona? Yeah.
Mm. Ndio maana hata mama leo mkuje pamoja pia.
Yeah, that's why nimeamua at least nimsindikize apatane na mtu wake.
Ache kukuwa lonely wewe.
Asikuwe lonely.
Yeah, juu imagine mwingine anatoka, imagine anaenda, wanatoka wanaenda kuiva. Wewe umeachwa tu hapo kwa nyumba.
Imagine. Mimi difference yangu na masufuria weekend ni majina tu yani.
Imagine aje. Huku uko peke yako.
Huwa nakafeel lakini
Alafu unaona hii baridi venye iko. Hata niko sure hata yeye akikuja leo usiku kutawaka.
ah, leo usiku, leo nayo lazima it must go down.
Leo lazima mgo down.
Wewe usijali, wewe ukiniangalia hivyo unaona siwezani, lakini mimi ninajua vile nitafanya.
Eh. Ah.
I know what.
Unajua tu venye hiyo
Anajua venye atacheza.
time ikifika, nini kama alikuwa na maumivu ya inaweza pungua maybe.
Exactly.
Yeah.
Maybe, who knows, who knows.
Yeah, so unajua amekaa sana, amekawia wote wawili.
Pia yeye atakuwa like akipata mtu huko, so
So yeah. Like kuna mtrust akiwa ulikuwa na mtrust hivyo, haizi kuwa na mtu.
yeah, I trust him so much because penye yako kuna regulations, penye anafanya kazi and all, penye anaishi.
Yeah. Mm. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
So wacha tu niseme
Alafu ni mtu mwenye amekuwa mkiongea naye sana, aje miss call yako.
yeah.
Kama ni mtu bedha amekuwa hivyo, that's me, si mbaya.
Ako loyal.
Yeah.
Yeah.
Mtu ako loyal.
Ako sawa maybe vitu kama hizo. Yeah. Leo usiku guys mnasikia anasema leo usiku kutaenda kuwaka. Hata unaweza ende maybe leo unaweza ambua leo hawakutaki kidogo ujiondoe mapema.
Yeah, leo I have to excuse myself.
Yeah.
Oh God.
Wakwe na space yao, wakwe na room yao for the two.
Si ndio? Yeah. Leo watu wajibambe, wapate time yao maybe,
Exactly.
Yeah.
wamemisiana by the way. Yeah.
I've really missed him a lot.
Kabisa.
Huyu amemiss. Ukisikia vile anaongea hivyo, amemiss sana.
Ama amekuwa akikwambia aje?
Yeah, amekuwa akiniambia though huyo mtu wake anamsifianga sana na anampenda. Sometimes hata akikumbuka memories, utapata like anakuwa emotional analia.
Ulikuwa unalia?
Yeah.
Kwa nini sasa?
Si nikimkumbuka.
Hakuwa anaona like 2 years ikifika.
Imagine, lakini ya naelewa hiyo kitu. Ya like venye unapenda msee then ameenda. Ama sometimes by maybe unaweza piga simu pate mtu ako mteja na yuko Kenya.
Yeah.
Unajua unaweza kufeel huyu msee ni nini imemwapenia ama kitu ni mbaya
Yeah.
Yeah.
ama kuna anything bad imehappen imemwapenia. So unapata pale yani unafikiria sana kila time. Ushaikuwa na insecurity vitu kama hizo? Kumshukushuku.
So far so good. I've not had any insecurities with him. Tumekuwa tu tunaongea vizuri, hiyo kukosana kosana like sometimes ni kawaida, unaona.
Yeah, for couples, yeah.
Yeah. But on yeah, no one is perfect, but kumshukushuku, no, he's a good man.
No one is perfect. Yeah. So hujakuwa ukimshukushuku. Sema tu mmekosana tu, maybe uliacha call ama maybe huja reply text.
Sidhani. Sasa huwa tunakosana time yenyewe ananipigia nakosa kushika, nafikiria juu mimi niko Kenya, I'm kinda cheating.
Eh. Oh.
But
Yeah.
Yeah, nimekuelewa. But then, yeah, 2 years ni mingi. Yeah. Unajua kuna mademu hizi kaa, unasikia kama amesema hizi kaa.
Mi nayo nimekaa hata mbele ya
Unajua sasa maybe boyfriend yako alikuwa anaamua kwenda majuu. Amesikia hiyo report.
I see. So at least hiyo inamweka na poa where anajua vizuri like akienda Sabrina wangu siwezi mwacha like hiyo for long.
amesikia.
Akienda narudi haraka ama tunaenda pamoja.
So that mean akienda kuache leo, wewe unatekwa tu.
Ha. Akienda lakini asikawie.
Maybe amekaa one year. Sikia Sabrina anafikiria.
Sabrina ni
Sabrina, mbona unafikiria?
One year aje sasa.
Eh, ni mingi.
Akae like 5 months arudi. Hapo itakuwa better.
Akumalizie.
Amalize arudi.
Eh. Huyu anapenda hiyo mambo, anapenda sekete.
anapenda hiyo mambo sana. Na hiyo ni tabia mbaya.
Eh, hiyo sekte unapenda.
Mi si pop. Nilishawambia mi si pop.
Pole.
I'm a Kenyan lady.
Okay. We, so umemsikia yeye zikaa hizo. So wewe umekaa hizo umevumilia. Ingekuwa ni yeye angekuwa na mtu.
Unajua yeye ni yeye, alafu sasa kuna mimi na
Yeah.
Yeah.
mimi kuna vile niko.
Yeah. But unaona sasa kuna watu wakikaa pamoja, maybe wewe unaweza kuna maybe unaona kama kuna ile ukiwa na beshte yako, wewe ni beshte yako amekwambia kitu, unajua kuna nyufuata. Yeah. Sasa maybe huyu unafuata kenye anakuambia, but wewe nimeona wewe like unasema kuna wewe na kuna huyu.
Yeah, I'm very assertive.
Yeah. Wewe unafuata mambo yako.
Mi nafanya shit yangu vile mi nadai. So yeye afanye vile pia yeye anataka. Unaona, hii maisha urestrictiwi. Hii maisha unafanya shit yako vile unataka.
Yeah, by the way. Kabisa. Yeah.
So yeah,
Mimi miguu ndo ziliumia.
I hope for the best. Kidogo miguu sana sana.
But usijali, you'll be okay.
Yeah, miguu only legs peke yake. Ah, yeah.
Yeah, Mungu ako na mipango yake maybe, si ndio? Yeah, we never know mbona amekaa kwa wheelchair.
Amen.
Exactly.
Yeah, Mungu ako na mipango zake na umepata a good friend kama anakuleta.
Yeah.
Unajua kuna wengine nasikia aibu, mbona nilete demu yako kwa wheelchair, unaona?
I know.
Yeah. Hata kama ni best yangu, lakini yeah, she's a kind of good friend to you.
Yeah.
Kama amekuleta mko hapa na yeye anasmile, unaona hata anafurahia una meet mtu wako leo.
Yeah, she's very happy for me.
Kuna yeah, that's good by the way.
Yeah.
Hiyo ni poa.
Yeah.
So guys, tunaweza kungojea bwana yake. Nikumbushe jina yako tena.
Oh, Becky.
Beki, bwana Beki, tunaweza kumngojea aweze kufika. Amesema ana plan mambo mingi. Yeye anataka tu waoane wafanye harusi. Hiyo ndio kitu nataka. Wazae watu wengi. Kenya ni kujaza, uliambiwa tujaze dunia.
Yes, definitely.
So yeah, so I hope this year maybe utaniita uniambie Trish, nimepata hata mapacha ama triplets ama Mungu amenibariki na wanne.
Amen.
Unataka wanne mara moja?
Ah, anataka wawili.
Wanne mara moja.
Anataka only two kids.
Wanne.
Eh.
Okay, wawili. So guys, yani naomba tu Mungu mzalie.
Wawili tu peke yake. Sasa hii hakuna masaa ya kuzaa.
Yeah. Hata hakuna masaa ya kuzaa.
Unazaa saa ngapi sasa hii?
Hakuna masaa ya kuzaa sasa.
Okay, unazaa haraka haraka umalize utoke hapo, ufanye kitu ingine ya maana, unaona?
Mambo zisonge, shughuli ni mingi.
Eh, mambo isonge. So ukianza kuzaa sasa hii watoto wanne surely. Utaile sasa. Unajua vile watoto wanasumbua wewe.
By the way, yeah.
Eh, kids are very stubborn na kids are too available.
Yeah. I'm a mom. Naelewa hiyo mambo.
Kids are too available, so.
Ndio guys, saa zingine mu complain eti Trish, mbona unaweka video? Remember, I'm a mom na lazima ndo nikuje hapa. Hata nimekuweka by the way. Aliniita mapema but because lazima uache mtoto vizuri akule ashibe ndio ufike hapa. Umemwona?
Niko poa sana.
Oh, you're welcome home. You're welcome.
Yes, alafu
Yeah.
Tunaweza songa kando kidogo. Fanya.
Uko sawa?
Yeah.
Bibi,
Yes, honey.
what's up? Give me a hug. Come.
Oh, I can't.
Haizi
Give me a hug. Kwani
haizi simama.